Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, namzungumzia George Natembeya, kwa mara nyingine amejitokeza na kuweza kutupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye anafaa kuweza kupeperusha bendera ya upande wa upinzani. Kulingana na Natembeya, anasema kwamba hawajaweza kuelewana kuhusiana nani ambaye ataweza kupeperusha bendera ya upinzani ifikiapo mwaka 2027. Kulingana na Natembeya ambaye amezungumza leo kwenye mahojiano ya moja kwa moja ya kituo kimoja cha habari cha humu nchini, ameweka wazi kwamba yeye anajua vizuri kwamba bado wao kama viongozi wa upinzani hawajaweza kutangaza kuunga nani ambaye ataweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba kuna mzozo ambao unashuhudiwa upande wa upinzani, ambapo sasa Kalonzo Musyoka anasema kwamba yeye ametosha, Natembeya anasema kwamba ametosha, Fred Matiang'i pia amesema kwamba yeye ametosha, na pia tumeweza kushuhudia Rigathi Gachagua aliweza kutangaza peupe kwamba yeye ndiye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo 2027. Lakini sasa kulingana na Natembeya anasema kwamba mtu ambaye ataweza kupeperusha bendera ya upinzani lazima awe na umaarufu na pia aweze kutoa mchango wa pesa chungu nzima kuweza kufanya kampeni ili kuhakikisha kwamba anamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Mtazamaji, wengi wa Kenya wanasema kwamba iwapo upinzani utaendelea kuchanganyikiwa, basi itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuondolewa mamlakani ama kuweza kutimuliwa ifikiapo mwaka 2027. Kwa maoni yako nafikiria kwamba je, kati ya Natembeya, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, nani ambaye ako na uwezo mkubwa kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo 2027? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.